Miezi minne sasa baada ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kuanza msako endelevu wa vijana wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu maarufu kama Panya Road, kundi hilo ni kama limeanza kurejea kimya kimya baada ya siku za hivi karibuni kupora na kujeruhi watu katika maeneo mbalimbali mkoani Dar es Salaam. Juzi katika mtaa wa Tagasako Tabata, kundi hilo lilifanya uporaji na kujeruhi wakazi wa eneo hilo na wameliomba jeshi la polisi kuwakamata vijana hao kama anavyoeleza Ahimidiwe Olotu.
Aprili 27, 2022, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ndio lilianza operation endelevu baada ya Panya Road kupora na kujeruhi watu maeneo ya Chanika, Tabata na Tegeta. Ni muda umepita tangu jeshi la polisi lilipotangaza kukomesha kikundi cha vijana au vikundi vya vijana vilivyokuwa vinafanya uhalifu katika maeneo mbalimbali almaarufu Panya Road katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hivi sasa kikundi hicho kimeibuka tena katika mitaa ya Tugusako hapa Tabata, Dar es Salaam, na kinaelezwa kuwajeruhi watu wanane huku wanne wakielezwa kujeruhiwa zaidi. Na watu ambao tumezungumza nao hapa Tabata wanasema wana hofu na wasiwasi juu ya hali ya usalama katika mitaa hii.
Sasa wakati nashushwa na bodaboda namlipa pesa yake, ndipo nilipoona vijana wanne wanatokea upande wa mtaa wa Bandari. Nikijua ni sungusungu, kumbe sio sungusungu. Baada hapo kuna kijana aliruka pembeni yetu akaniambia tulia hapo hapo, akachomoa panga sehemu za tumboni ndo na kuanza kutushambulia. Sana sana alianza kunishambulia mimi, bodaboda akiwa anakimbia kwa maelezo yake akakutana na kijana mwingine ambaye alitaka kumpiga kisu cha tumboni, akalala chini. Alivyolala chini ndo naye akapigwa panga la kichwa.
Kwa hiyo wakati anafika anataka kuingia kwenye njia ya nyumbani, vijana wakamvamia na kumpiga mapanga na kumchukulia simu na baadhi ya hela alizokuwa nazo kwenye pochi lake. Baada ya hapo akaenda kwa mbele, kwa sababu mbele yake ndio kulikuwa na baa ambayo inaitwa Shooters hapo sasa. Ndio alipoenda kwa jeruhi hao wengine kina Nelson na wengine. Walipofika pale wakawaambia walale chini, wakalala chini, wakakusanya simu zisizopungua 9.
Licha ya kujeruhi vijana hao wakavamia hata maeneo ya biashara likiwemo duka la mkazi wa eneo hilo.
Nilikuwa ndani nashangaa vurugu nje, nilizania ni mwizi anakimbizwa, nashangaa wamepita wengi hivi, afu wanne wakaingia ndani dukani humo, wangapi wamechukua hela.
Amekuja hapa ghafla, wakaingia dukani wakachukua hela mauzo ya siku ile na vocha, wakachukua na waini kwenye mashelfu, wakataka kuwapiga mapanga, wakakimbia, wakamkuta kuna mteja alikuwa amekaa hapa nje, wakampiga mapanga akaumia sana.
Wakaiba simu, wakaingia wakakata. Kaka mmoja alikuwa amelala pale, walimkata hapo usoni, alikuwa amelala, wakamkata usoni. Na mmoja yule mwenye alikuwa amelala pale kwa mangi, tulikimbia naye kwenda kunyuma, walimkata kidole na walimkata hapa sehemu za kichwani. Maana yake alikimbia na mimi kule akisema tumsaidie, amekatwa, anataka tumrushe ukuta akimbie.
Wakazi hao wanasisitiza swala la ulinzi shirikishi kuanza mapema sambamba na jeshi la polisi kuimarisha doria.
Natoa rai kwa jeshi la polisi na serikali za mitaa kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kufanya kazi kama team homework ili iweze kufanyika kwenye vijana, kwa sababu hata wanaofanya ni vijana wetu hawa ambao tuko nao mitaani.
Kwa nimepata taarifa za awali kwamba vijana, mgeni hawezi kuja akakosa mwenyeji ndani ya mtaa. Kwa tumegundua ambao wamewakaribisha. Kwa bado tunaendelea kupata utaratibu wa kuweza kuwapata nani amewakaribisha.
Wakazi wa eneo hilo pia wamesema licha ya uporaji na watu kujeruhiwa, vijana hao wakati wakitokomea kusikojulikana walitoa ahadi ya kuwa baada ya siku kadhaa watarejea tena. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.